Hii ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka eneo la Uswahili. Leo ni Jumatano 12. Msomaji wako leo ni mimi Jeremy Hassan Kiawere. Taarifa kuu leo, wakaaji wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba Rais Felix Tshisekedi kuendelea kuwakamata na kuwafunga majenerali wa jeshi wanaoliongoza vibaya jeshi la Kongo.
Wale wanapenda rushwa sana, wanapenda rushwa sana ndani ya nchi kabisa, wanakosea nani raia ya Kongo.
Wakaaji wa Ngungu wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, eneo linalokuwa chini ya uongozi wa M23, waomba kutunza umoja na kuepuka ukabila.
Tumeletea message ya kuishi pamoja kwa umoja, waachane na ubaguzi wa makabila ambayo Kinshasa inatumisha kusudi tugawanye.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bila kuchelewa ni kwamba wakaaji wa mashariki mwa Kongo waomba makamanda wanaoliuza jeshi la Kongo FARDC na kuliongoza vibaya kukamatwa na kuwekwa gerezani. Hii ni baada ya taarifa zinazosema kwamba makamanda hao eneo la mashariki mwa kanda la tatu kuitisha mjini Kinshasa pamoja na wengine kutoka Kasai na Ikweta kuitishwa. Simurai ni mkaaji wa Masisi.
Sisi sawa gizi wakaaji wa huku Masisi tulikuwa tukihuzunika sana na wale watu. Wale watu waliacha majeshi yetu na katala kufanya kazi jinsi inastahili kabisa. Inapaswa kuwa sheria ya kijeshi iko na wachukua kabisa. Hawana msimamo mzuri, hawana upendo kwa hii nchi kabisa, wale wakubwa kabisa.
Na unadhani kukamatwa kwao inaweza kubadilisha chochote?
Ndio, hiyo inafaa kuwapatia malipizi ka mtoto akifanya kosa unampatia malipizi kamili. Wale walitukosea sana kabisa ndani ya nchi kabisa.
Mnadhani kipi kinahitajika ili pengine jeshi la Kongo liwe imara?
Inaomba kama watu watafanya kazi wakamate ndio wale makapiteni ndio wakuwe wanafanya kazi, wale wa general waikale wote, wa colonel waikale wote. Sisi tunapenda wale wakapiteni wa meja ndio wafanye kazi, hapana wale wa general.
Kwa nini mnapinga hawa majenerali?
Wale wanapenda rushwa sana, wanapenda rushwa sana ndani ya nchi kabisa, wanakosea nani raia ya Kongo sana kabisa.
Hatua hiyo inapongezwa na wapiganaji wa Zalendo wanaoshutumu baadhi ya makamanda wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusika katika uongozi mbaya wa operesheni za kijeshi mashariki mwa DRC. RT Ndage Ndage ni kutoka APLC yake Javier Karaire akiwa mjini Kinshasa.
Sisi kama wazalendo tunachukulia hiyo habari na furaha. Unajua, imekuwa muda mrefu mfano ujasusi zaidi juu ya viongozi ambao walikuwa wanashiriki na adui, walikuwa wakimupa plani zote za government ya Congo. Mipangilio yetu sisi wazalendo, tukipanga vita, tukipanga hiki, wakiarifu huko sehemu za Rwanda. Sasa hayo ya kuwashika inaturidhisha, sababu kila mtu awaye, hata jenerali, politician, nani, wanasiasa ambao bado wako ndani ya serikali ya Kongo, inabidi wafungwe, sheria ifanye kazi yake, sababu
Mnadhani kwamba hii inaweza kubadilisha nini?
unajua ili nchi itembee vema inabidi iweze kuzingatia security ya mali yake, ya raia wake, ya mipaka yake. Alafu wakati ndani ya nchi kuna watu wanatumikia nchi jirani ama ingine mama nchi, hamwezi mkakuwa na usalama. Sasa viongozi wa nchi zetu wameshajifanya wa mercenaire, wanatumikia nchi zingine kuliko kuitumikia nchi yao. Mtu ni mwanajeshi anapewa mshahara, ni general jemadari, lakini anaendelea kusaliti nchi yake na kuwatumikia adui. Hiyo sisi inatufurahisha kuwafunga ambao wanashirikiana na adui.
Alafu nadhani kipi kinaweza kufanyika ili Kongo isimame na iwe na nguvu?
Wewe mwenyewe wajua na mnatazama mambo ambayo inaendelea. Sisi kwa kweli, hasa hao ambao walikuwa wanajitapa eti oh, sisi tuna jeshi ngumu, sisi ndio tuna nguvu. Hawana nguvu. Sisi binafsi wazalendo tunaweza tukatimua Afrika Central. Iwapo wowote yule anaweza akatufanyisha vita, tunaweza tukampiga. Lakini nguvu ya adui ilikuwa ni hiyo, kuwauza watu ndani ya jeshi letu. Imagine mtu anatumikia pembeni ya rais, lakini anauza habari zote. Drone ya Kongo ikitaka kupanda juu anaarifu adui. Ha? Unaona mambo kama hayo. Ndege ikipanda anaarifu adui toka ndani ya camp. Military tactic. Lakini Tunaridhishwa na kufunga kwa hao viongozi ambao ni wasaliti.
Tumalizie na hili swala, mumeandika barua kwamba hakutakuweko na amani kama hamtashirikishwa katika mazungumzo ya Doha.
Nafikiri kunaisha miezi 3-4 tulikuwa tumeshaizungumza. Hiyo ni position ya FCLS. Mimi sitawasemea wazalendo wote, nawasemea FCLS movement sababu ndio mahali natumikia kama speaker, military speaker. Sisi mambo yote inaenda kufanyika Washington DC, inaenda kufanyika Doha bila kutuhusisha, hayatuhusu sababu hatujui kipi kimeendelea, makubaliano ipi imekamatiwa. Lakini tunaendelea kutilia kuamini kwamba rais wa kwetu Tshisekedi, Felix Tshisekedi hawezi kufanya mambo ambayo itakuwa na utofauti wa kulinda mipaka ya nchi na mali yake na raia kwake, kwa sababu tumeshakubali kwamba yeye pia mwenyewe ni patriot kama sisi, lakini mambo ya Doha haituhusu.
Siku chache baada ya kuteuliwa kama kiongozi wa Lubero upande wa AFC M23, Katembo Isevisha Ibrahimu amezungumza na wakaaji. Japolsen Sikiminywa na ripoti zaidi kutoka huko Lubero.
Akiwa katika mawasiliano yake ya kwanza na wafanyakazi wa serikali, pia wale ambao ni wakazi wa eneo atakaloliongoza, Katembo Isevisha Ibrahimu aliongea kwanza na wafanyakazi wa serikali wanaokuwa katika mtaa wa Lubero, sehemu linalokuwa chini ya uongozi wa wanamapinduzi wa AFC M23. Ilikuwa ni mnamo chumba cha mikutano Lihimbire cha hapa mjini Kirumba. Aliweza kuzungumza kuhusu nini?
Ilikuwa na lengo fulani fulani ambayo iliacha ninawalika ili kwamba nipate kuzungumza pamoja na wao mbele nianze kazi ya kuongoza mtaa wote ya Lubero. Jambo la kwanza ilikuwa kwanza ni kuwaonesha mipangilio mipya ambayo namna vile tutatumika pamoja na wananchi wala hawa ambao ni wakaaji wa mtaa wa Lubero. Jambo la pili ilikuwa ni namna vile ya kuwapatia mwenendo mpya ambao tutautembelea na ambao tutaongoza nao territoire yetu ya Lubero. Jambo la tatu ilikuwa ni kuwakumbusha malengo na maoni ya chama ya AFC M23, namna vile walijitahidi wenyewe kusudi lao la msingi ambalo lilituma wanachukua silaha kwa ajili ya kupigana ili kwamba waondoe uongozi mbaya ambao umegangania katika nchi ya Kongo.
Wakati huo huo, Jumatano hii tarehe 12 mwezi Novemba 2025 amehutubia wakazi wa mji wa Kirumba kunako ukumbi wa Galeri d'Alzon, na huko akiwaelekeza kwa mipangilio mipya ya kazi ambayo watakayoifuata wakati yeye atakuwa akisimamia kwa muda mtaa huu wa Lubero.
Wakaaji wafahamu kwamba chama ya AFC M23 ni chama ambacho kina lengo ya kusaidia population, kina lengo ya kukomboa Kongo yote mzima, pia kina lengo ya kutia rahia mbele, kipaumbele katika yote. Kwa hiyo nilitaka mara tena kuwahimiza warahia ambao wanaishi pembezoni huko na ambao wanasikiliza sauti hii kwamba wakuwe na confiance kwenye chama hii ya AFC M23.
Licha ya kwamba wanasema kama kuna mazungumzo iko naendelea kule Doha, Qatar, na wengine wanawaza kama baada ya ile mazungumzo mnaweza kuondoka.
Haya mazungumzo ambayo yanapatikana Doha, sijui wengine wanapatikana huko na huko na huko na huko. Haya ni mambo ambayo hakika waiachie wanasiasa.
Jueni kwamba ni baada ya siku fulani ambazo zimepita ndipo uongozi wa AFC M23 uliweza kumtaja Katembo Isevisha Ibrahimu kama kiongozi kwa muda wa mtaa wa Lubero, na huko akiwa anachukua nyadhifa ambazo zilikuwa zikichukuliwa naye Jalwe Musubahu Kulu, ambayo atatekeleza kazi zingine katika chama kulingana na barua lililotangazwa na viongozi wa AFC M23. Katembo Isevisha Ibrahimu anatajwa kama kiongozi kwa muda wa mtaa wa Lubero baada ya yeye kuongoza miezi kadhaa mji wa Kipese unaopatikana pia mtaani Lubero. Kirumba, Jean Paul Senesi Kiminywa, MTV1 Online, habari.
Tukitoka katika mji wa Kirumba tunakwenda Ngungu wilayani Masisi ambako viongozi wa AFC M23 waomba wakaaji katika eneo zao zote kuepuka ukabila. Hii ikiwa ni mfululizo wa hamasa kwa wakaaji kujenga umoja. Abel Chongo na ripoti zaidi.
Leo tumetembelea Ngungu wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, magharibi mwa mji wa Goma. Ngungu ni mji unaokuwa na vijiji vingi na eneo hili ni eneo lililoshuhudia mapigano makali sana Kabisa kati ya jeshi la serikali ya Kongo likiungana na jeshi la Burundi na wazalendo na wapiganaji wengine dhidi ya AFC M23.
Munjia huko na kuku na kuya churuza ni kunyang'anya ile kuku. Ndio ameambia ndugu zangu wa Maachano. Ndio maana sasa hii nimekuja hapa Ngungu, nimekuja na viongozi kuambia ndugu yangu Maachano, toka ile pori, ile pori haitamfalia Maachano kitu. Sasa hii tuko Doha, hamutasikia wazalendo watafika Doha, bongo yenu.
Wakazi wa eneo hili wengi wakiwa wafugaji na wakulima kwa sasa.
Jina naitika kwa jina la Maombi Msati Olivier. Kufatana na jinsi wametuletea hii message, tunawafurahia sana na tunafurahia sana sana wa vijana wewe wamejitolea kazi ya jeshi.
M23 yasema eneo hili limeshuhudia maeneo mabaya siku zilizopita na ubaguzi wa kabila ikiwa ndiyo hatari kubwa, wakisema wakazi wa mji wa Ngungu.
Hatari na kuuawa vibaya.
Unasema?
Na kuuawa vibaya, unakufa juu huko kabila fulani wanakuua ama wanakuumiza, vitu kama vile.
Sasa unasemaje kwa watu wanaotumia ukabila?
Wale watu ambao wanatumia ukabila kabisa siwezi wafurahia, na kwa leo siwezi penda hata niwaone huko juu. Leo tunaikala mzuri mu M23, hakuna shida lolote, hakuna ubaguzi. Tunaikala mzuri, tunalima birai, tunakula mahindi bila shida lolote.
Kufuatia mgawanyiko huu kati ya makabila, chama cha AFC M23 kimeendelea na hamasa ya wakazi kujenga amani na umoja pamoja na maridhiano kati ya makabila iliyogawanyika.
Itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Na nyinyi wenyewe.
AFC M23 hatutaki makabila. Mnajua kwenye makabila kutufikisha. Tuko hapa Ngungu mpaka Yesu atarudi hapa. Hatuende fasi. Na mzalendo yoyote kwenye iko akuwa libaka mangombe, makuku, vikombe na nini, aishasamehewa kama nakuya. Akikuya kwetu hatutamlipisha bila vyote vya libaka. Kama libaka vya watu mangombe na nini, isikufungie kule. Kuya ulishasamehewa, ukiendelea kubakia kule utakutana kule na utaadhibiwa. Na ukikuya utakuwa mtakatifu kushinda matakatifu yote. Na ile haiko ku haruku babesha chance kubisiga mavuta. Bakekuya batasamehewa.
Katika mji wa Ngungu ambako wamefundishwa kuishi pamoja na kuacha ubaguzi wa ukabila. Juvenal Rukendo ni mkuu kiongozi wa mobilization kwa sasa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23, ambao gavana mkoa huo Rasto Musanga Bahati ametangaza watu kuishi umoja pamoja na kuacha ukabila kwani ni kitu kibaya.
Tumekuja hapa Ngungu, tumekuja kuongea na wakaaji kujua hali yao. Unajua walikuwa wamekimbia Goma, tayari tumewarudisha. Tulikuwa napenda tujue hali yao kwa leo iko vipi, na tuzungumuze nao tujue kwamba kuna maswali labda mbalimbali tuzitatue na kuhamasisha tena vijana waingie kwenye jeshi letu la M23.
Message.
Tumeletea message ya kuishi pamoja kwa umoja, waachane na ubaguzi wa makabila ambayo Kinshasa inatumisha kusudi tugawanye, na wajitolee si chama yetu. Na ingine nakuambia kwamba uongozi wetu uko karibu nao, tunajitahidi tuwaletee maendeleo.
Mkuu wa mji wa Ngungu amesema kwa sasa chama cha AFC M23 kimepiga hatua kubwa tangu walipochukua eneo hilo ambako wakazi wengi ni wafugaji.
Jina langu ni Ngabo David Zairwa,
Ndiyo, kiongozi wa Ngungu.
kiwa kiongozi wa Ngungu.
Ndiyo.
Kwanza ni kuboresha maisha ya wananchi, ni usalama. Kisha usalama tunafundisha umoja, tukishafundisha umoja tunaleta maendeleo, na ile yote itaunda maisha bora kwa raia.
Nimeona unashirikisha wananchi kufanya salongo.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini?
Jambo la kwanza ni kufundisha wananchi wa Kongomani kujua kwanza kujitegemea,
Kila mtu ajenge kwao.
kila mtu ajenge kwao. Kawaida tuna nyimbo sisi kwa chama inasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Ndio maana uliona watu wanafanya salongo kwa kutengeneza barabara yao. Kawaida huku Ngungu wakati wa mvua gari hazikukuwa zinafika hapa, lakini kwa ushirikiano na raia kwa kufanya salongo ya barabara gari zinaanza fika hapa na wakati wa mvua. Na hiyo itatusaidia kujijengea kwetu na itatusaidia wananchi kutotegemea misaada kutoka mbali, kuanza kujua kujenga nchi yao wenyewe.
Kwa sasa soko na shughuli mbalimbali zikiendelea mchana kama vile usiku bila kusikia tena mlio wa risasi, wakiwa wamepata amani.
Mimi ya kwanza ni kuwa kwa ushirikiano na raia tumeweza kuleta usalama, na hapa raia wanafurahi kwa usalama. Ingine ni kuwa wananchi wa Ngungu wameshajua vizuri sana kwamba tunatatua shida bila upendeleo, bila ulaji rushwa. Kwa hiyo hiyo ni raha ya chama na ni ushindi. Ingine na ile umoja hapa, umoja umekuja Ngungu. Ni eneo nzuri ambacho tunataka kwa leo ni kuimarisha ile ambayo tumeanza na kuleta maendeleo. Lakini kitu ambayo naweza jivunia kwanza ni kuwa tumeleta usalama. Ingine ni kuwa tumeleta umoja. Na ingine ni kuwa wananchi wanatutumainia kama wakilishi wa chama hapa, wanatutumainia sana. Na ukiongea na raia hapa, kitembea na kuongea na watakwambia kwamba wana uongozi ambao unatatua shida bila ulaji rushwa, bila upendeleo wowote.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni hali machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo. Asante kwa wote waliofanikisha matangazo haya. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere, hadi wakati mwingine, kwaherini.